Naam, bismillahi rahmani rahim. An Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Anas Allah muradhi anasema hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yeyote yule ambaye anataka apanuliwe aongezewe katika riziki yake, wa yunsaa lahu fi atharihi, na azidishiwe katika umri wake, umri wake uwe mrefu wenye kheri wenye baraka, falyasil rahimahu, basi na aunge udugu. Narudia tafsiri ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Anas Allah muradhi akisema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie amesema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yeyote anayetaka apanuliwe katika riziki yake, riziki yake iwe kubwa, wa yunsaa lahu fi atharihi, na azidishiwe katika umri wake, yani umri wake uwe mrefu na umri uwe wenye kheri wenye baraka, falyasil rahimahu, basi na aunge udugu, aendeleze aunganishe udugu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa yaliyoje ambayo tuyapata ndani ya hadithi hii. Ni wajibu wetu sisi waja wa Allah kuzingatia na kufanyia kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoona, kwani kuna kheri kubwa ndani yake, ndani ya kuunganisha huo udugu, kama ilivyo kuna athari kubwa kwa mwenye kuukata huo udugu. Sasa tuyafanyie kazi mazingatio haya ili au huenda pia tukapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Na kumalizia maneno yangu kama nisemavyo siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni kutokana na madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, ni radhi. Wallahu a'lam, Allah yeye ndiye zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.